Mwalimu, leo mmefanikiwa kuchukua alama tatu muhimu sana mbele ya KMC. Simba Sports Club anabaki pale pale, lakini ameongeza alama moja tu. Sasa hivi ni tofauti alama 8. Hii ina maana gani katika mbio za ubingwa kwa msimu huu?
Kwanza msimu huu lazima tukubaliane. Hii mechi ya KMC kwa ni mechi ngumu ambao mechi kwa determine nani atakuwa bingwa. Leo tumekuwa rasmi kuwa mabingwa ligi kuu Tanzania bara baada ya mechi, kwa sababu tumebaki mechi 4 ambazo tuna hakika kwa dunda wote. Lakini waandishi mtusaidie. Tulipoanza ndani ya msimu huu tulisema hawa Yanga wanamsubiri kina Aziz Ki, Messi Mosi usiku. Sawa? Wanasubiri wakina Yannick, wakina Mayele. Sawa? Tukasema hawa jamaa wako serious. Lakini upande wa pili wakaenda kwa wachezaji, tukasema bwana hawa sio wachezaji. Yaani mimi nikasema hapa hapana, kiongozi huyu sio mchezaji. Huyu Dedani, huyu Okwa, huyu Akpani, hapana sio wachezaji. Kwa jambo la kwanza lazima tuwashukuru viongozi wa Yanga kwa kazi kubwa waliofanya kutengeneza kikosi. Yaani mtu anadundwa kwa sababu kulingana na kikosi. KMC ameweka kikosi namba 2, anaomba mpira uishe. Jiulize kama angekuwa mziko ambao wamecheza na TP Mazembe ingekuwaje? Wangepigwa nje ndani, angepata hata goli 10. Lakini nyie waandishi mseme, hebu mwambieni hawa jamii. CAF ametoa kikosi cha wiki. Uongo kweli? Yanga wako wachezaji watatu. Kennedy Musonda striker ana goli moja, assist moja, mumweka pale namba 10. Yupo Mudathir Yahya, yupo Shabani Juma, si ndio? Na last week katika kikosi cha wiki yupo nani Diarra. Jiulize sasa Simba kwa nini hawapo wachezaji wao?
Lakini hapo hapo nikuulize, wamemweka Kennedy na hajawekwa Fiston Mayele. Wewe umepokeaje?
Kwanza nataka ujiulize kwanza Kennedy amewekwa kwa sababu gani? Kwa vigezo. Katoa assist moja Mudathir ametoa na akapiga goli. Yaani pale hakupi nafasi kwa sababu ni striker pana, anakupa jinsi gani unavyotengeneza nafasi. Amestahili. Shabani Juma yupo namba 2.
Wewe umejisikiaje?
Mimi kwa mfano kama mimi nimesikia furaha kwa sababu bulldozer. Mimi nilisema Kennedy Musonda ni bulldozer, ni striker kweli. Yaani waandishi walikuwa wanapinga, mimi nikasema huyu ni striker kweli. Kipindi kile mnampinga Lomalisa nikasema huyu ni beki, mimi sijajua mpira. Nikasema beki mpi? Ule Kennedy Musonda ulisema unaona ule? Hiyo ni bulldozer. Kama ligi ya Zambia maana yake apiga goli 11 tu assist 2 sembusi hapa. Nyie mko mnamziaka na maana mimi nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa namtetea hilo jambo la pili. Lakini jambo la pili mmezungumza Mayele, si ndio? Brother, huyu Mayele ndo safu yake ya mwisho kucheza ligi ya Tanzania. Anaenda Man City au PSG. Brother, nakwambia hii amekimbia pia TP Mazembe, ataenda pia na Bamako. Hastahili, yani tuzungumze reality, hastahili kucheza ligi kuu Tanzania ba. Yupo kwa sababu tu yupo katika timu kubwa barani Afrika. Lakini akitoka hapa barani Afrika ni Man City, PSG, hao timu hizo ndio size yake. Kwa sababu nini? Ni top striker ambao amekamilika. Lakini ndugu zetu upande wa pili mnafahamu tulisema tuliamba katika mwanzo wa msimu, si ndio? Tulisema njia ambazo walipita kuingia katika mashindano ya kabingwa, walipita njia rahisi mno kuliko timu yoyote katika mashindano ya kabingwa. Walimtoa Big Bullets, si ndio? Goli 4, si ndio? Wakamtoa Diagoso. Diagoso ameenda shirikisho, ametoboa.
Hajatoboa.
Mazembe alikuwepo katika kabingwa, si ndio? Akakutana na Vipers. Mazembe akaja kwenye shirikisho, ametoboa kuna makundi hajatoboa.
Ametoboa.
Tunakuja Oloya. Oloya amemtoa Asek, si ndio? Asek akatoka kwenye kabingwa haja shirikisho, ametoboa hajatoboa.
Hajatoboa.
Asek yupo ni kabingwa katika shirikisho, yupo katika makundi, si ndio hivyo?
Yeah, shirikisho yupo kwenye makundi. Ametoboa.
Timu zote ambazo zile kubwa, Vipers ambayo amemtoa yupo, Asek amemtoa yupo, Raja nusu finali kabingwa ambayo msimu uliopita yupo, si ndivyo? Tafsiri yake nini? Yeye ambaye ametoa timu ndogo ameshinda kukua kuburuza mkia, sio kwa bahati mbaya. Jiulize. Msimu uliopita alikuwa na at least anaweza kutoa wachezaji hata mmoja wa wiki kuna katika kikosi cha wiki. Kwa nini mechi mbili hajatoa? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni waandishi mtusaidie kwa hawa wachezaji ambao mmaleta ni wachezaji wadogo wadogo wabovu. Yaani Simba sio mbaya, Simba ni mbovu. Unajua kuna ubaya na ni mbovu.
Kwa mkikutana nayo itakuwaje?
Brother, kwani timu ambayo tumefunga mara nyingi duniani timu gani? Yaani Yanga timu ambayo ameonea mara nyingi timu gani?
Hebu nisaidie.
Brother, timu ambayo tumefunga mara nyingi duniani ni Madunduka. Timu ambayo imetupa makombe mengi duniani ni Madunduka. Timu ambayo tumefunga magoli mengi duniani ni Madunduka. Kwa sisi yule maana yake sio mtani, si ndio? Yule amebaki kama kivuli. Sisi mtani wetu sasa hivi ni Azam. Ndio ambao tunapishana kidogo. Sio yule. Kwa tafsiri yake ni nini? Na tunaendelea. Kwa tafsiri yake hata kwenye mashindano umeona Buzamki ndani ya mechi mbili kapigwa goli hizi 4. Tafsiri yake na mechi 6, si ndio? Kama kila mechi maana yake ana wastani ya kufunga goli 2, maana yake tafsiri yake katika mechi 6 chukua 2 mara 6 atafunga goli 12 atabuza mkia. Sasa hiyo timu inaenda kutangaza nchi au inaharibu taswira ya nchi? Inazalilisha nchi. Ndio maana tukasema hata mashindano ya Super Cup haruhusiwi kuingizwa. Yaani iwe kiari au kilazima, haruhusiwi kuingia kwa sababu wakifungwa goli 10, goli 20 au goli 5, ni sisi taifa tunaibika, sio wao. Ndio maana nikamwandikia barua naibu waziri.
Kwa mtaungana nao kwenye Super League, mtakuwa pamoja nao.
Dada yangu, kuna Super League brother, kuna Super League no.
Kwa sababu nasema mtaaibika, kwa maana yake mtakuwa pamoja nao.
Sio kuaibika pamoja na kwa sababu akicheza kule si visit Tanzania. Wewe sio Mtanzania.
Ni Mtanzania.
Mimi si Mtanzania.
Ndio.
Tunaonekana wote malofa, kumbe lofa ni mmoja tu Madunduka. Sisi unanielewa? Sisi hatuwezi kukubali huo puzi. Ndio maana nimemwandikia barua naibu wa waziri wa michezo pindi chana, nimwambia mashindano ya Super Cup haya kwetu sisi usiruhusu timu yetu iende kama Madunduka. Kama inawezekana chukua bingwa wa ligi, chukua timu ambayo ni makombe mengi ambayo ni Yanga, chukua timu ambayo ni MVP wanne kama ni Yanga, ndio uruhusu. Lakini timu haina ligi kuu, timu haina FA, timu haina ngao jamii, timu inashika nafasi ya pili, timu inabuza mkia katika kundi lake, inaenda Super Cup brother. Ndio maana akasema Super Cup ni kombe la kisiasa, haina tofauti na ile kombe la washindi. Ndio maana ujiulize, Raja Casablanca Super Cup hawapo. Kamtia Madunduka hapa akabia goli 3. Hao Raja unafahamu, waacha hivyo. Mazembe Super Cup yupo, lakini Mazembe kapigwa na Yanga. Simuona, yani timu ambazo ziko strong hazipo, timu dhaifu ndio ni Super Cup. Ndio maana tukasema kama Super Cup akiruhusiwa, wasai ardhi za Tanzania watafuta ardhi nyingine, sio Tanzania, kwa sababu sisi tunaibika kama nchi, tunaibika kama taifa, na sisi sio malofa, sisi tuna timu nzuri. Ndio maana hiyo Yanga hii hapo umeona imepeleka ligi kuu nafasi ya 5. Ndio maana Yanga ipo nafasi ya 4 barani Afrika kwa ukubwa. Ndio maana Yanga ni MVP 4. Ndio maana Yanga na unbeaten ya 49. Sio kwa bahati mbaya brother, ni kwa ukubwa. Yani Yanga ni tunasema Yanga ni next level, timu zingine zote ni baba level hizo.
Bwana, asante sana.
Karibu tena.